بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رابعا، ضلال الرافضة في أصول الإيمان، upotevu wa mashia katika misingi ya iman. Aslu al-imani indana al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar khairihi wa sharrihi. Msingi wa imani kwetu sisi Waislamu ni kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake na siku ya mwisho, na kuamini qadar khairi yake na shari yake, kama alivyosema haya Allah katika Surat al-Baqara: amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa kama qala ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum, na kama alivyosema Allah pia sio wema kuelekeza nyuso zenu qibala al-mashriq wal maghrib, upande wa mashariki na magharibi. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, lakini wema ni mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, wal malaika na malaika, wal kitabi wan nabiyyin, na vitabu na manabii. Na akasema tena Allah katika qadar: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, ili mpate kutambua kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza na kwamba Allah amekizunguka kila kitu kwa kukitambua. Yeye ndiye aliumba mbingu saba na ardhi mfano wake. Qala, anasema wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Wa qala ta'ala wama tashauna illa an yasha Allah inna Allaha kana aliman hakima. Wa qala ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu sisi tumekiumba kwa makadirio, kila kitu sisi tumekiumba kwa makadirio. Kisha akasema Allah, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi mnayoyafanya. Wa idha nataqa almar'u bishahadatayn faqad dakhala fil islam, anapozungumza mtu akatamka shahada mbili, huyo tayari ameingia katika Uislamu. Wa asama bihadhihi alkalima damahu wa malahu wa irdahu, na akawa amehifadhi kwa neno hili alilolisema damu yake na mali yake na heshima yake. Thumma tuliba bima taqtadhihi hadhihi alkalima min huquqiha, kisha atatakiwa ayafanye yale yenye kuhukumiwa na neno hili katika haki zake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa mimi kupambana na watu mpaka washuhudie ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa yuqimu as-sala, na wasimamishe sala, wa yu'tu zakata, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, watapolifanya hilo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watazihifadhi na mimi damu zao na mali zao, illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislam. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabi yao ipo juu ya Allah. Faman haqqaqa hadha al-iman kana min ahli aljanna, yule ambaye atakayehakiki imani hii atakuwa ni katika watu wa peponi. Wa amma ruknu al-iman al-a'zam 'inda ar-rafidha, ama nguzo kubwa ya imani kubwa mno mbele ya mashia, al-imanu bil-imama, kuamini uimam, ay imamatu Ali thumma al-a'immatu min ba'dihi, uimamu wa Ali kisha maimam baada yake. Rawa al-Kulaini fi al-Kafi kitab al-iman wal-kufri babu da'aim al-islam, amesimulia al-Kulaini kwenye al-Kafi kwenye kitabu al-iman na kufru, mlango wa nguzo za Uislamu, kutoka kwa Abi Jaafar anasema bunya al-islamu ala khamsi, ala as-sala waz-zaka was-sawm wal-hajj wal-wilaya, wa lam yunadi bi shay'in kama nudiya bil-wilaya fa akhadha an-nas bi arba' wa taraku hadhihi, yani al-wilaya. Anasema Umejengwa Uislamu katika mambo matano, juu ya sala na zaka na funga na hija na imama, uongozi. Walam yunada bishai'in, na wala hapa kunadiwa kwa chochote, yani kikatumiwa nguvu kubwa kuelezwa na kufahamishwa, kama nudia bilwilaya, kama ilivyonadiwa wilaya, uongozi. Fa akhadha an-nasu bi arba', watu wakachukua mambo manne, wataraku hadhihi, na wakaliacha hili, yani alwilaya, uongozi na uimamu. Warawa aidan an Abi Abdillah alayhi salam annahu bayyana hudud al-iman, kwamba yeye amebainisha misingi ya iman. Faqala shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wal iqraru bima jaa bihi min indillah was-salawatu al-khams wa ada'i az-zakah wa sawmu shahri Ramadan wa hajj bayt wa wilayati waliyina wa adawatu aduwina wad-dukhuli ma'a as-sadiqin. Amesimulia pia, warawa aidhan, akasimulia pia vile vile kutoka kwa Abi Abdullah alayhi salam annahu bayyana hudud al-iman, kwamba yeye amebainisha ile mipaka ya iman. Faqala, akasema shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba pana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wal iqrar bima jaa bihi min indillah, na kukubali kuyathibitisha yale ambayo alikuja nayo kutoka kwa Allah, wassalawati alkhams, na sala tano, wa adai zakati. Qala Zarara au Zurara, faqultu ayu shay'in min dhalika afdal, nikasema ni kitu gani katika hicho ni bora zaidi? Faqala, akasema alwilayatu afdal, uongozi uimam ni kitu bora zaidi katika nguzo za dini, liannaha miftahuhunna, kwa sababu ndio funguo zake zote hizo zilobakia. Walwali huwa dalilu alayhinna, na yule alwali kiongozi ndiyo dalili juu yao. Qultu thumma alladhi yali dhalika fi alfadli, kisha nguzo ipi inafuatia baada hiyo katika ubora? Faqala, akasema as-sala. Kwa hiyo kwa wao kuamini uongozi wa Ali ni bora kuliko hata mtu kusali, kuliko hata mtu kusali. Waqala Muhammad Jawad qaddamna anna at-tashayyu'a huwa al-iman biwujudi an-nass min an-nabiy ala Ali. Sisi tumetanguliza kusema kwamba ushia ni kuamini uwepo wa dondoo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume juu ya Ali, kwamba Ali ni mbora naye ndo mwenye haki ya kuwa kiongozi. Wayatajalla atharu hadha al-i'tiqad fi takfirihim li akthari as-sahaba, na inakuwa wazi athari ya itikadi hii katika kuwakufurisha kwa wengi wa masahaba. Wadhalika annahum fi za'mihim lam yuwallu Ali al-khilafa bal jahadu haqqahu, na hayo kwa kuwa wao katika madai yao wanasema hawakumpa hawa masahaba uongozi Ali, hawakumpa ukhalifa, bali walipinga haki yake. Waqaddamu alayhi Aba Bakar thumma Umar thumma Uthman, na wakamtanguliza juu ya Ali Abu Bakar na Umar na Uthman. Kama yattadhihu lilqari tahrif min alhadith almuttafaq ala sihhati, kama inavyokuwa wazi kwa msomaji kule kupindisha kwao ile hadithi ambayo imekubaliwa juu yake katika usahihi wake. Bunya alislamu ala khamsatin ala an yuwahhada Allah wa iqami as-salah wa ita'i az-zaka wa siyamu Ramadhan wal hajj. Hii hadithi ambayo watu wote wanaijua, nguzo tano za Uislamu ni hizo. Wao wakaondosha kalimati tauhid, wakaondosha kalimati tauhid ambayo ni miftahu lislam, neno la Uislamu na funguo ya Uislamu, wa qaidatuhu wa asluhu, na ndiyo kaida yake na msingi wake. Wastabdaluha biwilayati Ali, na akabadilisha kwa kuweka uongozi wa Ali. Im'anan minhum fi hadmi asli alislam wa huwa shahadatan, kwa kule kutambua kwa wao na kule kwenda ndani kwao kutazama katika hilo kwamba kuna kuuvunja msingi wa Uislamu ambazo ni shahada mbili. Na hii ndo hali ambayo wako nayo Ashia. Nasallallahu as-salamata wal afia, wallahu a'lam.